Tuendelee kupambana tena ili tukapate na ushindi katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza dhidi ya Azam FC. Kwa ubora huu wa Simba ambao umeonekana, kwa namna ambavyo wachezaji wetu wamecheza na kujituma, mimi naamini kabisa mashabiki tukifanya kazi yetu ipasavyo, hakuna timu yote ya kutusumbua.
Ndio, sawa.
Kwa hiyo ndugu zanguni, asanteni sana. Sisi ndio tunaondoka, tunakwenda Mwanza kwenye vita nyingine, na ninyi nawakaribisha sana. Mwanza sio mbali, mje muipe support timu yenu, tuondoke na alama 6 pale Mwanza. Tuna mechi na Azam FC, tuna mechi na Geita Gold. Lengo letu ni kuwapelekea pumzi ya moto timu zote mbili. Asanteni. Awali ya yote nianze kwa kuwashukuru wana Tabora kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya jana na hatimaye mmeisaidia timu yenu na kupata ushindi nono. Ushindi ambao tumeupata jana ni ushindi mkubwa, ni ushindi wenye thamani na hadhi kubwa, ni ushindi na mpira mkubwa. Kila mwana Tabora jana ameridhika na kila mwana Simba popote duniani alipo ameridhika na kiwango cha timu yetu. Si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Na tangu tumeanza msimu huu, inawezekana hii ndio mechi ya ligi ambayo tumecheza vizuri kweli kweli. Na hii yote inatokana na ubora wenu watu wa Tabora, namna ambavyo mlikuja uwanjani, lakini namna ambavyo mliweza kuitunza na kuipokea Simba yenu na hatimaye ikaweza kufanya vizuri. Sasa pokeeni salamu za pongezi kutoka kwa uongozi wa juu wa Simba Sports Club kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya watu wa Tabora. Hili limemalizika. Kazi kubwa iliyobaki hivi sasa ni kazi ya Mwanza kwenye mechi yetu dhidi ya Azam FC. Namna ambavyo tumeshikamana hapa na timu ikapata ushindi, ndivyo hivyo hivyo tunapaswa kushikamana Mwanza tukapata ushindi. Mwana Tabora, usijione ya kwamba kazi umeshamaliza. Shusha simu yako kaka. Mwana Tabora, kazi bado haijaisha. Tuendelee kushikamana tena.